Tunaendelea na wazo letu kuu, ongea lugha yake. Mwambie jirani yako, ongea lugha yake. Mwambie tena, ongea lugha yake. Kuna mtu mmoja walifikiria ni kichaa Ujerumani, wakamfunga wakamweka kwenye nyumba ya watu wenye shida ya akili kidogo, lakini alikuja chaplain, baba wa kiroho, kwenye hilo sehemu ya watu wanakaa ambao wana shida vichwani, akagundua anaongea Kigiriki vizuri, kumbe wao hawakumuelewa. Alikuwa anazungumza Kigiriki kwa vile alikuwa hajui Kijerumani, wakafikiri ni kichaa. Lakini yule padri alipoongea lugha yake wakaelewana, wakamtoa pale. Ukitaka kushirikiana na mtu, kusaidiana na mtu, ongea lugha yake. Mwambie jirani yako, ongea lugha yake. Mwambie tena, ongea lugha yake. Wakati mwingine unaweza ukaongea lugha ya mtu ukamdhibitisha yale maneno ya affirmation, lakini wewe ukashindwa kuongea maneno mazuri kwa nafsi yako. Kwa hiyo tunaanza somo leo hii ambalo ni fupi sana, baadaye tunaenda somo lingine. Tutaanza na somo fupi sana la dakika 10, jipishe. Na naomba muandike jipishe. Jipishe, jipishe. Naomba andika jipishe. Tutasoma kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 mstari wa 18 na kuendelea. Yesu alipokuwa akisema hayo, ofisa mmoja Myahudi alifika akamwinamia na kusema, binti yangu amekufa sasa hivi, lakini tafadhali twende umwekee mkono wako naye ataishi. Yesu akaondoka pamoja na wanafunzi wake akamfuata. Mama mmoja mgonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12 alimfuata Yesu nyuma, akagusa pindo la vazi lake. Alifanya hivyo kwani alifikiria moyoni, nikigusa tu vazi lake nitapona. Basi Yesu akageuka akamwona, akamwambia, binti, jipe moyo, imani yako imekuponya. Mama huyo akapona saa ile ile. Neno la Bwana. Wazo letu ni jipishe. Unaweza ukawa labda ni sherehe, watu wengine wamekaa njiani, unawaambia nipishe nipite, nipishe nipite. Ina maana wamezuia njia, unawaambia nipishe nipite. Wakati mwingine unaweza ukazuia njia kwa mawazo yako, unaweza ukazuia njia kwa maneno yako, unaweza ukazuia njia kwa matendo yako. Miujiza iko midomoni. Mama huyu alisema nikigusa tu, alijiambia moyoni, nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Anajiambia, anajiambia. Sasa angeshindwa kujiambia, ina maana anajizuia, ina maana amefunga njia. Ndio maana nasema jipishe. Mwambie jirani yako jipishe. Msukuma sukume kidogo, namwambia jipishe. Kuna baba mmoja alitazama nyuma, anarudisha gari nyuma, ameengage gia ya reverse. Sasa akatazama nyuma, akamwambia aliyoko nyuma, akasema nipishe, nipishe, narudi nyuma. Kumbe ameweka alipo nani, akaweka gia namba 1 na ametazama nyuma, anafikiri ameweka ya kurudi nyuma, anawaambia nipishe, gari likagonga ukuta. Kumbe hakuhitaji hawa kuambia nipishe, alihitaji kujiambia jipishe. Jipishe. Kwa hiyo katika maisha unaweza ukajikwamisha. Mungu amekupatia uwezo, miujiza iko midomoni mwako, lakini uongei, usemi chochote. Mwambie jirani yako jipishe. Mwambie tena jipishe. Baba Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo alipokuwa mtoto mdogo alienda kusali kanisani na mama yake. Sasa siku hiyo ilikuwa ni siku ya Mtakatifu Polycarp, askofu na shahidi. Walipomaliza ibada ya misa wanarudi nyumbani, akamwambia mama yake, na mimi napenda niwe Polycarp kama jina langu hivyo, askofu na shahidi. Mama akamwambia, lakini huwezi ukawa askofu bila kuwa padri. Akasema mimi hiyo sijui, tumesikia Polycarp askofu na shahidi. Na mimi nataka hii, nimesoma katika kitabu cha maisha yake, kimeandikwa na sister wa dada wadogo, ameandika juu ya maisha yake, na kweli alilolisema, kweli aliloliomba, kweli alilolitamka ni baba askofu na ni kardinali. Makofi kwa Mungu. Mdomo miujiza hiko huku, mdomo unaumba. Kwa hiyo jipishe, jitakie mema. Nimesema wadhibitishe wengine, words of affirmation. Lakini watu wengine tunasema maneno mazuri, tunaambia watu wengine, tunajisahau kujiambia maneno mazuri. Mwambie jirani yako, jiambie maneno mazuri, jitamkie mazuri. Unapoamka asubuhi unasema nini? Unajiambia nini? Asubuhi njema au asubuhi mbaya? Asubuhi njema. Si unajiambia asubuhi njema? Unapoamka jiambie asubuhi njema. Wenye mtazamo hasi akiamka anasema asubuhi. Mwingine anasema asubuhi njema, lakini mwingine anasema njema asubuhi. Jitamkie mazuri. Unapoamka jitamkie maneno mazuri. Unapotembea kwa miguu ukamwona anayeendesha pikipiki unajiambia nini? Useme ana bahati, sina bahati. Sema mimi si bahati mbaya, siku yangu ipo, siku yangu ipo. Unapopishana na mwenye gari unajiambia nini? Unajiambia na mimi siku yangu ipo, niko kwenye foreni. Unajiambia nini? Jiambie neno zuri, jitamkie jambo zuri. Unapokuwa umechelewa katika maisha, labda hujaolewa, unajiambia nini? Unajiambia wakati umepita? Hapana, wakati wako bado. Useme wakati wangu umepita, wakati wa Mungu upo. Unapokutana na tajiri unajiambia nini? Hawa ndio waliokula na Yesu mezani. Jiambie zamu yangu inakuja, ipo siku niko kwenye foreni, maskini atabiriki. Mwambie jirani yako, maskini atabiriki. Mwambie tena, maskini atabiriki. Jiambie maneno mazuri katika maisha. Jiambie maneno mazuri. Unapokwama safarini unasemaje? Unasema msafiri kafiri, au kupata pancha si mwisho wa safari. Mwambie jirani yako, kupata pancha si mwisho wa safari. Usipobadilika unajiambia nini? Jiambie mimi nilikutana na msichana mmoja nikamuuliza, nasema unaitwa nani? Akasema Father, mimi naitwa Margaret mtakatifu mtarajiwa. Na wewe ni mtakatifu mtarajiwa. Mwambie jirani yako, mtakatifu mtarajiwa. Ina maana labda hujakutana na Mungu katika barabara iendayo Damascus kama Paulo na Saulo ilivyokuwa. Jiambie mimi ni mtakatifu mtarajiwa. Unapoingiwa na mawazo ya kujiona dhaifu, unajiambia mimi nini? Jiambie naweza yote katika Mungu anitiaye nguvu. Naomba tuseme naweza yote katika Mungu anitiaye nguvu.
Naweza yote katika Mungu anitiaye nguvu.
Ignace wa Loyola mtakatifu alipoumizwa vitani alienda hospitali. Wakati akiwa hospitali anaumwa, akasoma kitabu cha maisha ya watakatifu. Alisema maneno haya, if they why not me? Kama wao wameweza na mimi naweza. Naomba tuseme if they why not me? Yaani kama wao, kwa nini sio mimi? Kama wao matakatifu wameweza na mimi naweza. Twende na moyo huo. Unalolisema linasikika mbinguni, unaloliwaza linasikika mbinguni. Yaani jipishe katika maisha, jipishe. Kila ninachokifanya. Kuna mtu aliniambia akisema, Father Kamugisha, mimi sijui ikoje, ninachokifanya sifanikiwe, najaribu biashara sifanikiwe, nijaribu hata mchumba sikufanikiwa. Ni kama Mungu ameandika mgongoni capital no. Mungu hajaandika capital no. Hayo ni mawazo yako wewe, jipishe. Naomba twende kwenye Biblia, nitasoma maneno machache.